Moja ambayo mpaka sasa hivi mkuu wa wilaya haijapata majibu hapa na therefore majawabu yake kupatikana ni area inayohusu malipo yaliyofanyika kwa ajili ya testing ambayo haikufanyika lakini malipo yamefanyika. Hiyo wewe utaeleza hapo, utatueleza sisi. Hiyo ndio hoja inayoletwa hapa. Huku kwingine kote huku tumetestify, huku kote tumecheck na BOQs na nini, na bahati nzuri tumechukua. Tunazo barabara nyingi sana katika mkoa wetu wa Tabora, na tukicheza mchezo hapa tutachezewa michezo ya ajabu ajabu. Hapa mimi nitawaleta watu wafuatao, unisikize vizuri mkuu, na uwapokee. Namleta hapa TANROADS manager Ndabalinzi, ndiye yeye haya mambo yote atakwambia. So sisi tutapishana hapa, mtasema nyinyi wengine penguin sijui nini, na sisi tunajaribu kujifunza jambo hili. Umesikia kuuli? Hapa hao watu waje hapa, waje wakatuangalie maeneo sasa yote, kwa sababu hatuwezi hata kujua nani nani. Kwanza tujue urefu wa barabara. Unakumbuka mimi pale nilikuwa nasema kwamba nitumie gari yangu yenyewe, mnasema tutumie GPS. GPS imekwenda kule, mkasema sijui imekorofisha, haikuweza kusoma, lakini ya kwangu mimi imesoma ile ya gari pale, nimechukua. Tumalize tuchukue upana hapa, tumalize tuchukue eneo la culvert, mwisho tuchukue na drainage system hapa, tuangalie na mode of payment na jinsi tulivyokuwa tumekabidhi mradi huu, tuangalie utaratibu wote uliozungumza. Sasa manager, unisikize vizuri, kwa sababu hili jambo wewe linakusumbua, unafika mahali wewe sasa tuachie kazi hii. Unasikia? Wewe bwana, wewe mratibu, wewe utasimamia mambo yako, wewe utaleta mazingira, utawaleta watu wako wote waliofanya kazi hii. Testing hapa tunayozungumza ni ile inafanyikia chuo kikuu cha Dar es Salaam na ile inafanyikia kile chuo cha Mbeya cha technology kile. Alafu pia na testing ambayo inafanya na TANROADS hapa kwetu. Zote hizo tuzipate. Na kama wakandarasi ambao wameingia katika miradi ya Tabora hapa wamenikorofisha, nitakwenda kwenye Contractors Registration Board. Nitakwenda kule, nitakwenda kuambia kwamba hawa jamaa wamekwenda kule Nzega wameniibia hela kule. Na mimi nabeba dhamana hapa. Hii kitu nataka niwaambie kabisa managers hapa hamtusaidii. Kwa sababu kama ni watu serious haiwezekani nyie mnajua kwamba mimi nakuja hapa, leteni michoro, hakuna michoro. Na nataka nikwambie Vera, nataka niende nikapata zile original copy ambazo zimepigwa muhuri. Kwa sababu kama mimi sipewi michoro hiyo, maana yake unajua ni nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho ukimpa michoro hapa atagundua. Kwa hiyo hii miradi yote tuliyopitia nitarudi tena upya. Na nitataka kujua hizo ramani ni zile original ambazo zimepigwa. Yule jamaa wa TARURA pale Igunga, simamisha kazi. Hakuna cha kuniangalia kwa huruma, simamisha kazi mara moja. Habari imekwisha. Na nisikie mtu analetea ubishi hapo sio na maana hapo. Alafu tukitoka hapa tuhamie Sikonge. Twende tukaangalie watu wamejenga kwenye road reserve. Nyie mmekaa pale, hamzungumzi habari ya compensation, hamzungumzi kitu. Nani alimkuta mwenzake? Barabara ilikuta watu au watu walikuta barabara? Sio mnakaa hapa mnajifanyia mambo kienyeji yenyeji hapa, tunajifanyia tu kienyeji yenyeji. Sikiliza nani mratibu. Hivi vitu vyote lazima. Hao watu wako wanatembea na mafaili, wameshikilia mafaili huku. Mmetafuta makaratasi, hamkuona makaratasi mpaka sasa hivi. And I'm saying, hawa jamaa nataka uandikie barua. Kabla sijapanda kwa Victor Sefu nimwambie Victor huna watu hapa, alafu nitawaondoa wote hawa. Yule wa Igunga msimamisha kazi mara moja. Na you must be seen to be on top of business. Nyie mnajifanya oh, sisi TARURA hatuko kwenye halmashauri, nyinyi wote mko ndani ya serikali. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna cha nini hapa, mimi yoyote hapa, yoyote. Wewe jifanye kichwa ngumu hapa, mimi siko halmashauri tena, tulishapewa maelekezo ya serikali. TARURA mtakuwa mnakaa katika vikao vya halmashauri ya Nzega na ya mji na ile ya DC, mnakwenda kukaa kule. That is my summary. Mimi nataka niseme hivi, na nasema hivi, mratibu, vaa socks sasa. Kuna mijitu hapa inatembea na miwani ya zamani, vua miwani ya zamani, tupa huku. La sivyo nitawavua mimi niwashushe kwenye mitaro. Ndio tutaelewana hapo. Nyie mnatembea na vitu vya ajabu ajabu hapa. Mwalimu Doto, mmenielewa? Barua iandikwe leo leo, simamisha kazi. Victor Sefu ambaye ni mamlaka nitamwarifu mimi. Mimi itakuwa kazi yangu. Wewe utamwarifu kwa njia zako. Mimi nitamwarifu huyu nimemsimamisha kazi mpaka ni probe, nikimaliza ndipo sasa tutafakari ripoti itakayotolewa na hiyo kamati. Full stop. Sitaki kusikia maneno mengine hapa. Wala sitaki kusikia ubishi, wala sitaki kusikia mtu anajibu hapa. This is nilichokiona is raw rubbish, complete rubbish. Rubbish. Tuelewane kabisa hapo. Wala mtu asijitie kujibu jibu hapa.
Kwa sababu ndio hapo nitamwambia na OCD namwambia chukua hao wote weka ndani. Sukuma ndani.